Mkurugenzi wa mashtaka nchini Kenya DPP Noordin Haji ameagiza kukamatwa kwa wamiliki wa kiwanda cha bia cha Keroche Breweries, Thabitha Karanja na mumewe Joseph Karanja kwa madai ya kukwepa kulipa kodi ifikayo shilingi ya Kenya bilioni 14.4. Tabitha na Joseph Karanja ni wazazi wa Anerlisa, mchumba wake Ben Pol. Kwa mujibu wa DPP, ukaguzi wa hesabu uliofanywa na mamlaka ya mapato nchini Kenya KRA umebaini kuwa kampuni ya Keroche Breweries Limited imekwepa kulipa kodi kwa kushindwa kulipa ushuru wa bidhaa yaani excise duty na kodi ya ongezeko la thamani VAT kwa bidhaa zake za Crescent Vodka, Vienna Ice na bia za Summit. Kukwepa huko kodi kwa Keroche Breweries Limited kunadaiwa kutokea Januari 2015 hadi Juni 2019. DPP anataka Thabitha Karanja, Joseph Karanja na Keroche Breweries Limited washtakiwe kwa makosa 10 ya ukwepaji kodi. Hata hivyo, Tabitha ameishutumu ofisi ya DPP kwa kumuonesha vitendo vya unyanyasaji na vitisho. Kwenye maelezo yake kwa vyombo vya habari, Mrs. Karanja amesema hajapata taarifa yoyote rasmi kutoka kwenye ofisi hiyo na kudai kuwa amezipata wakati akiendesha gari akitokea kazini kwa kupigiwa simu na watu mbalimbali wakiwemo wasambazaji, wateja na wadau wengine walioguswa. Tumeshtushwa zaidi na inavyoweza kufikirika kwa shutuma zilizotolewa na njia iliyotumika kushughulika na suala hili kuanzia kusambazwa kwa taarifa zenyewe. Mshtuko wangu ni jinsi mwekezaji mzawa anavyoweza kudhalilishwa na kunyimwa heshima anayostahili, yamesomeka maelezo yake. Kwa mujibu wa Mama Anerlisa, mgogoro pekee uliopo kati ya Keroche Breweries na mamlaka ya mapato KRA ni kodi inayohusiana na Vienna Ice ambayo amesema kampuni yake inakata rufaa katika mahakama ya rufani. Kama kampuni ya kizawa tumepitia changamoto nyingi sana ambazo nyingi zimepandikizwa na wapinzani wetu, na ni ombi langu kama mwekezaji wa nyumbani kuungwa mkono kwa jitihada zetu za bila kuchoka katika kujenga hadithi ya Kenya za kujitegemea, ustahimilivu na kujiamini wenyewe, yamesisitiza maelezo yake. Mrs. Karanja amemtaka DPP kuepuka kupotoshwa na kumtaka aupate ukweli kuhusu jambo hilo. Katika kuashiria kuwa jambo hilo ni zito, polisi Jumatano hii walimwagwa kiwandani hapo huko Naivasha kutekeleza agizo la kuwakamata wamiliki hao. Hadi saa 1 jioni askari walikuwa wakisubiri nje ya mageti yaliyokuwa yamefungwa. Haikubainika kama wafanyabiashara hao walikuwa kiwandani hapo, lakini askari wengine walielekea nyumbani kwao huko Runda Estate. Kampuni hiyo ilianzishwa mwaka 2009 na inamilikiwa kwa asilimia zote na familia ya Karanja. Ni kampuni ya kwanza ya Kenya kutengeneza bia, biashara ambayo awali ilikuwa ikifanywa na kampuni ya East Africa Breweries Limited EABL pekee. Bia zake Summit Lager na Summit Malt zimekuwa zikishindana na bia za East Africa Breweries, wazalishaji wa bia kongwe ya Tusker. Hii si mara ya kwanza kampuni hiyo inaingia mgogoro na KRA. Mwaka 2015, Keroche Breweries ilifungwa kwa siku kadhaa kwa kutakiwa kulipa ushuru wa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kilevi chake cha Vienna Ice Vodka.